Ibilisi wewe akikujia wewe unadondoka hapo. Yaani wewe hujawahi kuonana na ibilisi hata siku moja. Ibilisi wewe, ibilisi anakaa kwa mabwana wakubwa wale wa nchi, wa viongozi ndo anakaa kule. Ona unapata vitoto vitukuu vya ibilisi, lakini siku ukikutana na ibilisi unadondoka chini unakufa. Ibilisi sio mchezo eh? Kuna jamaa alienda Maka mwezi wa Hija huko. Kufika Maka kule kuna sehemu ya kwenda kupiga mawe shetani. Wenzio wakamwamsha akamwambia, bwana, leo ndio siku ya kwenda kupiga mawe, kumpiga mawe shetani. Akasema, aka mimi hata siendi. Kwani kanifanya nini? Kumbe mnamchokoza wenyewe. Mimi siendi. Wenzio wakamwambia, bwana, katika masharti ya hija hilo nalo limo. Akasema, kama limo mimi nalivunja. Lakini kwenda kumchokoza yule bwana mimi siendi. Akwenda Mtume akwenda. Wallahi akwenda. Wenzie wanarudi, anawambia ndo mnarudi eh. Subirini balaa lake ibilisi sasa, kama mnamuona nyie mjinga mjinga yule, kumbe mnamtafuta wenyewe. Ibilisi usiku akamjia katika ndoto yule bwana, akamwamsha akamwambia, ndugu yangu, wewe mshikaji wako sana, mimi sina makosa yoyote, wananipiga mawe, lakini wewe umenitetea. Kuanzia leo mimi na wewe ni marafiki wa kufa na kuzikana, tupinge. Yule bwana katika ndoto akapinga na ibilisi urafiki. Baada ya kupinga akamwambia, sasa kwa sababu tumeshakuwa marafiki, chagua nchi unayotaka kwenda nikupeleke. Jamaa akamwambia, katika maisha yangu nahitaji kwenda Marekani, sijawahi kufika. Katika ndoto hiyo anaongea na ibilisi. Ibilisi akatanua mbawa zake. Yule bwana akapanda. Basi masaa matatu wako angani, wanakwenda wanapiga stori tu, piga stori mpaka wakafika mahala wanakuta mji mkubwa, alafu taa tupu zinawaka. Akamuuliza nini ile? Akamwambia pale ndio Marekani. Ja, akamwambia dau, kwenye maisha yangu sijafikiria kama nitafika Marekani. Akamwambia mazali uko na rafiki aliyekuwa bora uliyemtendea wema ukakataa kwenda kumpiga, sio Marekani, hata peponi nitakuingiza. Akamwambia tushuke basi nikatembee tembee kidogo. Ibilisi akamwambia hatuna passport, tutakamatwa. We tazama tazama juu, tukimaliza tuondoke. Hiyo ndo Washington, hiyo si ndo wapi? Akanamuelekeza ile je Marekani ile. Bwana we, masaa mawili mengi, yule bwana kabaona na haja kubwa. Bwana mkubwa, tumbo linaniuma, nishabanwa na haja kubwa, tunafanyaje? Ibilisi akamwambia we aachie tu huko huko juu, hamna shida. Akaambia sasa nitawadondoshea watu kinyesi najisi, na sisi Waislamu kinyesi najisi. Akaambia acha ujinga we, Marekani yote imewezekwa bati, kinyesi chako kinafika juu tu iko. Yule mpumbavu asiachie nini? Kuyaachia, unaambiwa anakurupuka usingizini, kayaachia kwenye hema hayo. Akawa ibilisi mpumbavu namna hii ndo kanifanya hivi. Akuamsha watu, kaenda kuchukua mimaji, kapiga deki haraka haraka, kasafisha watu wasimuone, alafu akatoka nje akachukua roba akatia mitofali kama 50 kaibeba, anarudi ndani, anaanza kuamsha wenzia, Abdalla, Abdalla, leo hatuendi kumpiga mawe shetani. We Juma we, kwani leo hakuna ile ibada ya kumpiga mawe shetani ndio imeisha hivyo? Wakamwambia we, jana si ulikataa kimekupata? Nikamwambia we, alivyonifanyia mshenzi yule sio mawe, mimi nina tofali naua kabisa. Sasa.